Ikiwa ni siku nyingine tena, naomba nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Na mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inaonyesha inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Rukwa, lakini pia kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Kigoma pamoja na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 23. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 20. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 14. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Arusha, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.